Maisha bila kuwa na kusudi au malengo ni sawa na meli bila ya rada, hakika itapotea. Maisha ya kila mtu kwa hakika lazima yatakuwa na kitu ambacho kinayaendesha maisha haya. Swali ni je, maisha yako yanaendeshwa na kitu gani? Au yanaongozwa na kitu gani? Mimi sijui, huenda maisha yako yanaongozwa na matatizo, hisia, mali au dhana au imani. Je, maisha yako yanaongozwa na nini? Maisha ya watu wengi yanaongozwa na hatia. Wanapoteza maisha yao yote kukimbia lawama, pia wanapoteza maisha yao yote kukimbia maumivu. Wanaruhusu mambo yaliyopita kutawala maisha yao ya sasa na yajayo. Jinsi tulivyo leo ni matokeo ya maisha yetu tuliyoishi siku zilizopita, lakini hayapaswi kutuweka au kutuamulia jinsi maisha yetu yatakavyokuwa hapo baadaye. Kamwe hatupaswi kuwa wafungwa wa maisha yetu yaliyopita. Watu wengi maisha yao huongozwa na chuki pamoja na hasira. Wanashikilia uchungu na hawataki kuuachia. Badala ya kuachilia chuki, kusamehe, wao kila wakati wanaiamsha na kuifanyia mazoezi chuki kwa kukumbuka mambo mabaya waliotendewa katika maisha yao. Kwa kweli, chuki humuumiza yule anayechukia na sio yule anayechukiwa, kwani anayechukiwa mara nyingi husahau yale matendo aliyotenda, na yule anayechukia huyakumbuka yale matendo kila wakati katika maisha yake. Watu wengi maisha yao yanaongozwa na woga. Kwa kweli, woga huleta matokeo yanayoumiza kila siku katika maisha. Watu hukosa fursa nzuri na bora maishani kwa sababu ya kuogopa. Woga ni gereza ambalo mtu binafsi hujifungia mwenyewe, lakini mbaya zaidi, woga humfanya mtu asiwe vile ambavyo Mungu alikuwa amempangia katika maisha haya. Watu wengi maisha yao huongozwa na mali. Tamaa ya kupata mali nyingi katika maisha yao huwa ndiyo lengo kuu la maisha. Watu wengi huamini kuwa kuwa na mali nyingi ndiyo chanzo cha kupata furaha maishani, kupata ulinzi maishani, kupata amani maishani. Lakini sio kweli. Mali hutupatia furaha, amani na ulinzi wa muda tu katika maisha haya. Tunapaswa kukumbuka kuwa furaha ya kweli, amani ya kweli na ulinzi wa kweli na wa kudumu katika maisha haya hupatikana kutoka kwa Mungu na Mungu pekee. Swali, je, maisha yako huongozwa na nini? Lipi ni kusudi la maisha yako? Biblia hutuambia katika kile kitabu cha Mhubiri 4 lile fungu la 4, nayo inasema, tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi, na kwamba inatoka katika mtu kupigana na mwenzake. Hayo ni ubatili na kujilisha upepo. Mambo yote tunayoyafanya na kila ambacho tunakifanya katika ulimwengu huu kinatokana juu ya watu kupigana na kuumizana au watu kuwa na tamaa ya mali katika ulimwengu huu. Sasa tuzione faida tano za kuwa na maisha yenye kusudi. Faida ya kwanza, maisha huwa na maana unapotambua kusudi lako. Faida ya pili, maisha huwa rahisi unapotambua kusudi lako. Faida ya tatu, maisha huwa na malengo unapotambua kusudi lako. Faida ya nne, maisha huwa na motisha unapotambua na kuelewa kusudi lako. Faida ya tano, tunajiandaa kwenda mbinguni kwa kutambua na kutekeleza na kuishi kusudi lile ambalo Mungu ametupangia katika maisha yetu. Hebu tujiulize, je, maisha yetu yanaongozwa na kitu gani? Lipi ni kusudi letu sisi kuishi hata leo katika maisha haya? Je, kwa nini upo hapa katika ulimwengu huu? Hasa upo katika eneo hilo unaloishi na maisha hayo unayoishi. Kwa nini basi Mungu ametuweka hapa? Swali ni je, maisha yako yanaendeshwa na kitu gani? Lipi ni kusudi la maisha yako?